Kumzungumza vibaya, ila nilisikitika. Na ni mtu ambaye mimi najua kabisa hata pale nyumbani familia yangu nyimbo zake ziko kibao, lakini nilipotoka huko nilizifuta zote. Futa mpaka kwenye buti.
Kwa masafa zipo.
Toa hizo. Kwa sababu huwezi ukakaa na mtu ambaye wewe unamchukulia poa halafu kumbe yeye tofauti. Nikajua bana matatizo na wale tu, kumbe alikuwa wote. Basi huyo ni binafsi, halafu ni mchoyo. Umenielewa? Ni mchoyo kwa sababu yeye sio Mungu. Umenielewa?
Kwenye moja ya video yako nimekuona unasema kwamba ndio maana jamaa amefanikiwa kwa sababu ya hayo
Ya uchoyo. Ni mchoyo sana. Ina maana amekataa sisi tusipande pale, labda sisi basi tungefanya nini? Sisi tumeanza kujulikana toka hapo. Yeye msanii alikuwa anamfuata Kanumba pale TZF pale Kigogo pale. Anashuka kwenye bajaji anakuja kwa Kanumba. Mimi story yake naijua vizuri. Anakuja kumwomba Kanumba, bwana Kanumba nisaidie na mimi nafanya hivi nini? Marehemu Kanumba. Kanumba alikuwa anambushti. Umenielewa eh? Kwa sababu alikuwa anajua yeye mambo ya nyimbo tofauti na nini. Umenielewa? Level ama issue yoyote yani. Ni mtu ambaye naye anakuwa yani kazidi sana yani kutawaliwa katika mazingira fulani. Mimi siwezi kutawaliwa vile.
Yaani kuna namna labda wanataka unyenyekee
Yani yeye kama yeye binafsi alikuwepo na huyo jamaa walikuwepo, lakini yeye binafsi hata sisi kutusalimia alishindwa. Huyo Baba Levo
kwa sababu anamnyenyekea jamaa.
anamnyenyekea jamaa, anajua akijichanganya na sisi pengine itakuwa ataonekana sisi katujua, si labda tutapata fursa fulani ya kufanya kitu pale. Tulipanda sisi pale, tulichuka hivi hivi, haki ya Mungu nakwambia. Lakini mimi nikachukulia poa tu, sababu ni sehemu ya maisha. Ila na yeye kwamba atakuja atamkuta tu.
Yes, bwana, karibu kwenye time ya mastori mbele ya kamera ya Carrymastory, sehemu pekee ambayo huwa unakutana na kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. This time ukizungumzia trending za entertainment unazungumza tuliano kidogo tuelewano.
Ndio maana yake. Tuli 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 mzuko. Ugende ugende ubwelili, what is that? Yeah, ndio maana yake.
Sasa je, bwana, nipo na faza yangu wa kuitwa Bambo. This time pia unaizungumzia nani? Moja kati ya piano moja ambalo linafanya poa sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Kuna mengi sana ambayo na imani utaenjoy kile ambacho nitakwenda kukizungumza naye. Mzee wangu, kwanza uko poa?
Ah, niko libomba liko moto, physically fit.
Mwenyezi Mungu anasaidia.
Hivyo hivyo mdogo mdogo sana.
Nani?
Mwenyezi Mungu anasaidia vizuri sana.
Piano fulani hivi ambalo da tuweke tuje.
Tulikuwa tuje. Najua ile ni asili yetu ile. Unajua mimi Wangoni asili yao ni South. Kwa hiyo ile mapiano lile ndo size yake yani.
Size yake sasa.
Nimekumbuka nyumbani.
Kuna intro moja ile pale inanichanganya hata kuikalili ile, sio inapigwaje ile. Yaani nakusikiliza.
Hivi nani kawajamba? Si huyu amekuli mandondo kachanganya na mayai basi kaleta balaa.
Tuliano.
Ndio maana yake tulieni kidogo.
Moja kati ya comment ambayo nimeona watu wanajaji sana ni kwamba huyo msanii alikuwa na nafasi gani kwenye hilo tamasha au kwenye hiyo shughuli mpaka akawa na maamuzi ya kutotaka nyie mpandishwe kwenye stage.
Ah, unajua kuna tabia fulani. Na yeye mwenyewe unajua labda kama haelewi. Mimi mwenyewe sikufichi, kitambo nilikuwa mshikaji sana. Katika upande wake mshikaji. Lakini toka siku ile hata nilipokuja kuiambia familia yangu iligeuka hapo hapo, ilimkataa. Kwa sababu huwezi, sisi wote tumekuja kupambana, au sio? Kama chetu kila mmoja akachukua chake. Inabidi nionyeshe mimi namna yangu pale, kazi zangu ninazozifanya. Naona kijiji wameniona hapa wananihitaji mimi. Wewe kwa kuwa umeandaa ratiba zako pale, kwa sababu wewe umeambiwa mtu fulani sijui ndio nini, sijui kapata cheo gani pale, sijui ndio balozi. Hakutaka sisi tuingie, anapangilia wasanii wake tu, wasanii wake tu. Na hata tulivyoonekana sisi tukipanda pale wote walitukalia pembeni.
Wasanii ambao wapo kwenye lebo yake.
Lebo yake wako kibao walitunani hivi, mimi sijui baba nani, si Baba Levo, hamna issue yoyote yani. Ni mtu ambaye naye anakuwa yani kazidi sana yani kutawaliwa katika mazingira fulani. Mimi siwezi kutawaliwa vile.
Yaani kuna namna labda wanataka unyenyekee
Yani yeye kama yeye binafsi alikuwepo na huyo jamaa walikuwepo, lakini yeye binafsi hata sisi kutusalimia alishindwa. Huyo Baba Levo
kwa sababu anamnyenyekea jamaa.
anamnyenyekea jamaa, anajua akijichanganya na sisi pengine itakuwa ataonekana sisi katujua, si labda tutapata fursa fulani ya kufanya kitu pale. Tulipanda sisi pale, tulichuka hivi hivi, haki ya Mungu nakwambia. Lakini mimi nikachukulia poa tu, sababu ni sehemu ya maisha. Ila na yeye kwamba atakuja atamkuta tu.
Sababu maisha yapo.
Ni maisha tu.
Kwa hicho ambacho kimetokea, kuna namna umekipokea. Yule ni mdogo wako, una chochote labda cha kumsihi au kumwambia kwa kile ambacho kimetokea? Kuna namna pengine imetokea, huwezi ukajua moyo wake ulifanya kile kwa namna gani.
Mimi sina nia ya kumtaja vibaya, kumzungumza vibaya, ila nilisikitika. Na ni mtu ambaye mimi najua kabisa hata pale nyumbani familia yangu nyimbo zake ziko kibao, lakini nilipotoka huko nilizifuta zote. Futa mpaka kwenye buti.
Kwa masafa zipo.
Toa hizo. Kwa sababu huwezi ukakaa na mtu ambaye wewe unamchukulia poa halafu kumbe tofauti. Nikajua bana matatizo na wale tu, kumbe alikuwa wote. Basi huyo ni binafsi, halafu ni mchoyo. Umenielewa? Ni mchoyo kwa sababu yeye sio Mungu. Umenielewa?
Kwenye moja ya video yako nimekuona unasema kwamba ndio maana jamaa amefanikiwa kwa sababu ya hayo
Ya uchoyo. Ni mchoyo sana. Ina maana amekataa sisi tusipande pale, labda sisi basi tungefanya nini? Sisi tumeanza kujulikana toka hapo. Yeye msanii alikuwa anamfuata Kanumba pale, TZF pale Kigogo pale. Anashuka kwenye bajaji anakuja kwa Kanumba. Mimi story yake naijua vizuri. Anakuja kumwomba Kanumba, bwana Kanumba nisaidie na mimi nafanya hivi nini? Marehemu Kanumba. Kanumba alikuwa anambushti. Umeelewa eh? Kwa sababu alikuwa anajua yeye mambo ya nyimbo tofauti na nini. Umeelewa? Lakini leo hii
Diamond anamdharau Bambo.
bwana mdogo tu yule. Sasa mimi ndio hivyo, na mimi kwamba mimi nafsi mimi naweza nikaituliza familia yangu, achana naye huyo. Futeni nyimbo zake zote.
Na ulivyorudi siku ile ile ukafuta.
Piga chini mpaka bakuli. Dawa moto ni moto tu. Umeelewa eh?
Hii style ambayo sasa inaenda kwamba kuna baadhi ya wasanii kwamba kuna watu ili wanahisi mpaka ufanikiwe lazima uwe nyuma nyuma yao, yani kama
Mimi sina maisha yale pale, maisha yale pale sina, mimi nimejifunza kutafuta mwenyewe. Umeelewa eh? Mwisho wake ukitaka sana vitu vingi kwa urahisi, mwisho wake utakuja kuuza madawa kulevya. Au utakuwa mchawi. Na wewe kumlimiti mwenzio asiperform, maana wewe mchawi. Si ndio maana yake? Umeshindwa kwenye limiti katika namna nyingine, unanilimiti kiuchawi mimi nisipande pale. Sasa usiponimiti mimi nisipopanda haina shida, lakini yeye haiwezi kukusaidia chochote, mimi bado nipo. Yeah.
Sawa bwana Bambo, mbona ndugu yangu sasa hivi tupo na piano lile.
Yeah.
Lakini moja kati ya story yako ni kwamba kwenye kazi zako za sanaa huwa huandai sana vitu, huwa ni freestyle inatokea.
Yeah, ndio maana yake.
Sawa. Sasa wale vijana ambao wako kule mtaani wanapata mafanikio ya kimaisha, lakini mafanikio ya kimaisha yanafanya wawadharau watu.
Yeah, anakuwa heshima ana.
Tuna freestyle nao. Tunawaambiaje ki freestyle zile?
Unajua ukiwa pale freestyle nao sometime inaweza kuwa kama umepania. Lakini mimi nimezungumza machungu yangu tu, ambayo nikasema nikifika da, nikikutana ni yote nitaweka wazi maisha ya huyo mtu yako hivi, anaishi hivi, anaishi hivi, ili hata wengine wanaomfuatilia wakajua, wajue kwamba huyo mtu ni mchoyo, ana roho mbaya. Umeelewa eh? Wajue mtu ni mchoyo afu ana roho mbaya. Sasa wasije tu wakacheka tu wakacheka tu wakamchukua vipi kwamba mimi naongea physically kwamba huyu mtu ana roho mbaya.
Yaani huna haja ya kuwa na unafiki.
Na unafiki. Unafiki. Na sasa hivi akiwa kwenye show anakuwa anaongea sana. Yaani yeye anajifanya yeye kama mzazi wetu. Anawahadisia tu maisha, anakufundisha tu maisha, sijui nini, anapiga nyimbo kidogo, anafundisha. Yaani anaboa. Watu wanaondoka wanalaani, wanasema hamna kitu hapo. Wanaondoka wanalaani. Yeye anaongea ili afidie ule muda uende sana. Vitu ambavyo mimi navijua, vitu uoga tu wa show.
Shughuli ya sanaa.
Unaongea nini? Wewe piga kazi, fanya kazi. Umeelewa?
Ndio.
Lakini yeye anaongea sana, alafu sisi kama sisi watu ambao tungemuongeza hata pale muda kusogea mbele, tulikuwepo pale, lakini hakuna namna. Sisi tumelipwa na waziri tuje pale, wewe unatutenga vipi? Waziri mwenyewe anasema panda, na alitupandisha waziri tukapanda, lakini sisi tulicheza tu show kama dancer.
Ilikuuma sana.
Ili niuma sana yani.
Pole mzee wangu.
Hamna shida, ni maisha tu.
Ni maisha tu.
Ila naye zamu yake inakuja.
Sawa, tunazungumza wakati ambao Tanzania mitandao ya kijamii ina nguvu sana kwenye mambo yote ambayo ya kisanaa na kila kitu.
Ndio.
Bambo pia kwa sasa hivi unazungumzika sana kwenye hiyo mitandao ya kijamii.
Ndio.
Kipindi ambacho umeishika nchi, umeshika sanaa, unafanya vizuri, mitandao haikuwa na nguvu sana.
Ndio.
Kipindi hiki ambacho mitandao ipo na nguvu na unaona kile ambacho kinafanyika kwa upande wako sasa hivi kupitia mitandao, una kipi sasa cha kujiandaa nacho kuhakikisha kwamba wale mashabiki sasa kimtandao unakwenda nao sawa vile ambavyo inatakiwa dunia iende?
Kwanza nitakuwa mchoyo wa fadhila bila kuwashukuru waandishi, wana media. Nyinyi ndio mnaotoa watu wengi sana. Hawajui tu. Lakini baadaye tunawageuka. Kutokana labda na kipato, au kuona labda utampiga mzinga. Ile ni mbaya, usipende kula peke yako, kula na wenzio. Ni watu wa media mnafanya vitu vingi sana, pamoja na hivyo mko wengi, na ndio sisi tunawahitaji watu kama nyinyi, na tunafanya kitu kinaenda. Mtu ambaye anaweka blocken unamchana hapo hapo live. Huwezi kumwambia na kitu namna gani. Na mtu akipenda kwamba anataka maisha yale kusujudiwa, naye mnamwangalia katika namna fulani, huyu mtu yukoje? Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba sasa hivi kuna vitu naviandaa, nimeandaa lugha yangu ya Mung'unyo, style yangu mpya inaitwa Mung'unyo style.
Mung'unyo style. Ni lugha ya Mung'unyo.
Yeah.
Hebu tumalize nayo hii kwa sekunde chache tu za Mung'unyo.
Hii ukitaka unielewe zaidi labda nitoe mifano. Kwa mfano kama mmetekwa na watu wabaya, mkakaa na mwenzenu hapa, wale watu wabaya kama pale, mwingine akasema jamani, wale jamaa tukimbie. Wale wakiona mtu kaongea wanakuja wanakuchukua wanakupa adhabu kule, kama kukata mapanga wanakukata mapanga. Kwa hiyo akichukuliwa mwenzenu anakata mapanga pale, alafu jamaa anavyorudi huyu mwingine hataweza kusema anarudi, lazima asema huyu anakuja, huyu anakuja jamaa, unaona jamaa anakuja tena, anakuja. Kwa hiyo akisema anakuja, wewe utauliza akasema ni lazima utajua kwamba jamaa akasema mshikaji anakuja, na mwingine anakuja, unakaa kimya.
Unatulia.
Kwa hiyo ni sauti fulani ya mongonyo. Kwa hiyo ipo inatumia hata kwenye hao dingi wako, dingi anakuja, maza yako huyo, hoya tisha mwalimu hapa, hoya afande, afande, afande.
Mazako.
Unaona? Kwa hiyo ni mongonyo style fulani inakuja mpya.
Yeah.
Yeah.
Sababu na imani wa Tanzania wanakupenda sana na wanapenda kile unachokifanya, wakae tu karibu na wewe. Mitandao ya kijamii kule ukienda Instagram wapi, akaunti ni nyingi sana. Yaani yupo mtu yuko zake Sumbawanga kule, yupo tu sebleni kwao amefungua akaunti Kingwendu au Bambo na nini. Bambo mwenyewe akaunti zake rasmi za mitandao ambazo mashabiki wa kweli wanaweza wakampata.
Mimi nafikiri katika Instagram andika Bambo Comedian, YouTube Bambo Comedy, meneja pia ana mtandao, njoo mwambie mtandao wetu meneja.
Njoo tuambie meneja.
Meneja.
Tuambie bwana. Meneja wewe ndio unajua si hizo vile mambo yote.
Niko.
Zile akaunti rasmi sasa za kupata kazi za msanii.
Unaweza ukatumia Bambo Comedian, lakini pia unaweza ukanicheki Angela Seti kupitia Instagram account yangu. Yes, ndio hicho kikubwa.
Sawa bwana, nadhani utakuwa umeenjoy sana kile ambacho tumekizungumza na faza wetu wa kuitwa Bambo.
Ndio.
Tumezungumzana mazungumzo marefu sana na mazungumzo.
Sana sana. Yaani uloda duniani spembere bede. Ya spembere bede.
Ko.
Pamtemi pamtemi ugendi ugendi hapa ndio ubwelili.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.